Hebu naomba nianze kwa kuuliza hili swali kwamba kwa biashara ambayo unaifanya haswa kwenye mitandao ya kijamii, huwa unakutana na wateja wenye kauli hizi tano? Huwa unakutana na wateja wenye kauli hizi tano. Kauli ya kwanza, huwa unakutana na wateja ambao wanakuambia nimekuelewa, nitakutafuta usijali. Yaani kwamba mtu amekutafuta akauliza kuhusiana na huduma au bidhaa uliokuwa nayo, alafu ukaongea naye, lakini mwisho wa siku anakuambia kwamba nimekuelewa, nitakutafuta usijali. Kwa umekutana na wateja wa namna hii mara kwa mara, au inawezekana huwa unakutana nao na mwisho wa siku unashindwa kuweza kuelewa namna ya kuweza kuongea nao ili uweze kufunga mahesabu au ili wasikupotezee muda wako, kwa sababu ukiangalia kauli ya nimekuelewa nitakutafuta usijali ni kauli ambayo kama mfanyabiashara usipokuwa makini unaweza ukajikuta unapoteza muda wako mwingi sana kwa mtu ambaye si sahihi au kwa mtu ambaye hana nia dhati ya kuweza kununua bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Sasa unapaswa kuweza kufanya nini pindi unapokutana na mtu ambaye anakuambia kauli ya namna hii? Nitakuelezea mwishoni nini ambacho unapaswa uweze kukifanya. Namba mbili, huwa unakutana na wateja ambao anakuambia kwamba nikiwa vizuri nitakutafuta. Umeongelea vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ukaja ukafanya labda ni presentation au ukademonstrate ile bidhaa yako vizuri, ukafanya presentation ya huduma yako au bidhaa yako, alafu ukapresent labda kwenye upande wa budget, mtu anakuambia kwamba nikiwa vizuri nitakutafuta, au unaona kama mwisho wa mwezi nitakuwa niko vizuri, kwa hiyo nitachukua bidhaa fulani. Huwa unakutana na wateja wa namna hii, na huwa unafanyaje vile vile? Namba tatu, huwa unakutana na wateja ambao wanakuambia kwamba bidhaa zenu mbona nasikia hazifanyi kazi vizuri. Hawa wateja namna hii umekutana nao mara kwa mara kwenye biashara yako, na mteja namna hii anapokuambia kauli ya namna hii, huwa unafanyaje? Huwa unaanza kutoa maneno ambayo ni machafu, au huwa unaanza kudhani huyu mteja anafikiria vibaya bidhaa au huduma uliokuwa nayo? Lakini kuna namna sahihi ya kuweza kuwahandle wateja wa namna hii na ukaondolea mawazo hasi waliokuwa nayo kuhusiana na bidhaa au huduma uliokuwa nayo, na mwisho wa siku akafika kwenye sehemu ambayo itakuwa ni rahisi kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kununua bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Pia nitakuelekeza nini cha kufanya ili mwisho wa siku hawa wateja hawa watatu wa kauli hizi tatu, nimekuelewa, nitakutafuta usijali, nikiwa vizuri nitakutafuta, bidhaa zenu mbona nasikia hazifanyi kazi vizuri. Nitakuelekeza nini ufanye ili mwisho wa siku unapokutana nao uweze kujua jinsi ya kuweza kuwahandle vizuri, na mwisho wa siku ukafunga mahesabu yako au ukazuia kwa wao kutokupotezea muda wako. Kauli nyingine ni hii hapa ya wateja ambao wanakuambia kwamba bidhaa zenu ni ghali sana au bei yenu ni kubwa sana. Na imani kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara, inawezekana biashara yako umeweka ni online au biashara yako inakuwa na bei ya juu ya bidhaa zako kwenye biashara ambayo unafanya zinakuwa na bei za juu kidogo. Kauli hii utakuwa unakutana nayo mara kwa mara. Sasa kwa sisi kama wafanyabiashara, kama ninaongea na mtu kwenye simu umekutana naye alafu akwambia kauli za namna hii, wengi wetu huwa tunashindwa kuweza kujua namna kuweza kuwahandle hao watu, jinsi ya kuweza kuwahandle wateja wa namna hii, na tunaruhusu kuweza kuondoka au tunaruhusu kuweza kuachana nao bila kufanya chochote kile ambacho inaweza kuwa na manufaa kwenye biashara ambayo unaifanya, kitu ambacho ni makosa na unapaswa kuendelea kuweza kuyafanya. Pia kuna hawa, naomba punguzo la bei. Sijui umeshakutana nao. Hawa wako wengi sana, wapo wengi sana, hasa kwa bidhaa ambazo unakuta kwamba ni exception kidogo na zinakuwa na premium price. Hii ni kauli ambayo utakutana nayo mara kwa mara, na usipokuwa makini unaweza ukajikuta mwisho wa siku unaua biashara yako au unashindwa kuweza kufikia malengo ya kimauzo ambayo uliweza kujipangia kwenye biashara yako. Sasa ni lazima sana uweze kuwa makini pindi mteja wako anapokuomba kwamba naomba uweze kunipatia punguzo la bei. Sasa nikuulize swali, kauli hizi zote tano au aina ya wateja wenye kauli hizi tano huwa unakutana nazo kwenye biashara yako? Kama unakutana nazo kwenye biashara yako, nina ofa ambayo nataka niweze kukupatia itakayokusaidia kuanzia kwenye kujua namna ya kuweza kuwahandle hao wateja kwa maswali ambayo nitakuwa nimeweza kuelekeza jinsi ya kuweza kuiuliza, na mwisho wa siku namna ya kuweza kubadilisha mindset zao au fikra zao kutoka kwenye hizi kauli na kuanza kufikiria kwenye namna kuweza kununua au namna kuweza kupata bidhaa. Lakini vile vile nataka niweze kupatia ofa ambayo itakusaidia wewe kuweza kuwa na uwezo wa mwisho wa siku kuweza kuuliza maswali ya kuweza kufunga mahesabu na ikawa sio kazi tena kwako, kwa sababu najua ni changamoto ambayo wafanyabiashara wengi tunayo, hasa mfano labda watu wa network marketing. Kama unafanya biashara yako kwenye online ambayo inakubidi uweze kuongea na mtu kwenye simu, hizi kauli zinapojitokeza kwa wateja ambao tunakutana nao, Huwa inakuwa ni vigumu, unashindwa kuweza kuelewa kwa sababu hauna mwongozo wa kuweza kuelewa ufanye nini, mazungumzo yako yaendeleaje, au uulize nini, au useme nini kutokana na kauli hizi ambazo mteja anawezekana kama anaziraise pindi unapokuwa unaongea naye au pindi mtu anapowasiliana na wewe. Sasa ofa hii ninayokupatia ni ya kitabu ambacho nimeweza kukitoa, nimekitoa leo. Kitabu hiki kinaitwa Maongezi Yatakayokupatia Hela ya Mteja Wako. Mfanye mteja wako akupe hela yake bila wasiwasi. Ni kitabu ambacho nimeweza kukitoa leo, na kitabu hiki kwa sasa hivi unaweza ukakipata kwa shilingi 20,000, na uzuri wake ni kwamba unapopata kitabu hiki pia nitakupatia ofa ya kitabu changu kingine kinaitwa Vipingamizi na Namna ya Kuweza Kuvijibu. Kitabu hichi cha Vipingamizi na Namna ya Kuweza Kuvijibu kina connection na Maongezi Yatakayokupatia Hela Mteja Wako, kwa sababu kitabu cha Maongezi Yatakayokupatia Hela Mteja Wako is all about kuweza kusoma your customer psychology na kuweza ku make sure kwamba mazungumzo ambayo unakuwa nayo na mteja wako yanakuwa ni mazungumzo ambayo yanaendana na kile ambacho mteja wako anakizungumza, lakini ni kwa mfumo wa maswala ambayo utakusaidia kuweza kumfanya mteja kuweza kufunguka zaidi, kuweza kuelewa tatizo lake kwa undani zaidi, kuweza kujua anachokitaka na uweze kujua namna ya kuweza kupresent au kuweza kuielezea bidhaa kutokana na information au taarifa ambazo umeweza kuzipata kwa maswali ambayo uliweza kumuuliza mteja wako na majibu ambayo ameweza kukupatia. Kitabu hichi kwa haraka haraka ningeweza kuuza hata shilingi 50,000, hata shilingi 60,000, kutokana na namna hizi nondo ambavyo nimeweza kuziweka, nimeweza kuzipangilia, kwa sababu nimekurahisishia kazi ambayo mwisho wa siku kuanzia leo hii unapopata kitabu hiki inakuwa ni rahisi, unakuwa na ule ujasiri. Unajua mtu anapokutafuta unakuwa na ule ujasiri wa kuweza kuzungumza naye, unakuwa na ule ujasiri wa kuweza kwa sababu uzuri wa kitabu hiki pia kinakusaidia kuweza kutenganisha huyu ni mteja, huyu sio mteja, huyu ni mtu ambaye anahitaji muda wangu, huyu ni mtu ambaye hahitaji muda wangu. Kinakusaidia kuweza kuchuja watu ambao hawana sifa za kuweza kuwa wateja wako. Kinakusaidia vile vile kuweza kupata wale watu kuweza kujua, kuweza kudiscover au kuweza kuelewa kwamba huyu mtu anapaswa kuweza kuwa mteja kwenye biashara ambayo ninaifanya, kwa bidhaa ambayo ninaiuza. Kwa hiyo inakusaidia kwenye hayo mambo, kupata kujua wateja, kutenganisha wale ambao unaona kabisa hawana sifa za kuweza kuwa wateja kwenye biashara yako. Kwa hiyo kama unahitaji kitabu hichi, naomba uweze kucomment namba yako chini kwenye video hii ambayo umeweza kuitazama, alafu nitakupigia simu, nitakupa maelekezo ya namna ya kuweza kupata kitabu hichi. Na kwa sasa hivi kitabu hichi ni soft copy, kwa hiyo kama hard copy kwa sasa sijatoa. Ni soft copy, kwa unaweza kusoma kwenye simu yako, unaweza kusoma kwenye laptop yako. Ni simple sana kuweza kukipitia. Kwa sababu nimezingatia mtu usiweze kupata shida mara una kitabu uanze kuzoom, macho mara anaumia, uanze kuzoom maandishi moja baada ya jingine. Hapana. Ni kitabu ambacho ukitumia ukikifungua ni simple uweze kusoma kwenye simu, kwenye laptop ndio usiseme, ni rahisi zaidi. Unaona? Kwa hiyo usio na hofu kuhusiana na namna ya kuweza kusoma, usio na hofu kwa sababu najua kuna wengine watasema kwamba sasa kwenye simu anaweza kuwa ni changamoto. Mpangilio wa kitabu hiki nimeeleza kwenye kitabu kwamba nimekiuka baadhi ya sheria za uandishi kwa lengo la kuweza kumfanya msomaji wa kitabu hiki kuweza kusoma kwa wepesi bila kuchoka na bila kuwa bored. Unajua unaweza kusoma kitabu alafu mwisho wa siku unasema bwana nimechoka. Au unasoma kitabu peji 2, peji 3 alafu unashangaa kwamba ile hamu ya kusoma imekata. Lakini kitabu hiki nimekipangilia katika mpangilio ambao ni mzuri, simple wa kuweza kufuatilia aya baada ya aya mpaka kuweza kufika mwisho wa kitabu chenyewe na kuweza kuondoka na nondo nyingi ambazo zinaweza zikakusaidia kwenye shughuli yako, kwenye biashara ambayo ni unaifanya. Comment namba yako hapa sasa hivi, comment namba yako hapa sasa hivi, alafu nitawasiliana na wewe kuweza kupata ofa hii. Lakini kwa wewe ambao utapata kitabu hiki pia utakuwa na advantage, utakuwa na access ya kuweza kuniuliza swali lolote lile. Swali lolote lile kutokana na kitu ambacho umeweza kusoma na inawezekana hujakielewa. Una hiyo advantage, unaweza ukanisumbua, unaweza ukaniuliza na mimi nitatoa muda wangu kwa ajili ya kuweza kusaidia kuweza kuelewa zaidi kile ambacho inawezekana hujakielewa baada ya kuweza kupitia kitabu hiki cha Maongezi Yatakayokupa Hela ya Mteja Wako. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel, nategemea kuweza kuona namba yako hapa nikupigie na nikuweze kupatia ofa hii ya vitabu viwili hivyo ambavyo itakuwa ni kwa shilingi 20,000. See you next time.